Uhondo.
Huu ni muda wa jamvi la uhondo, na time hii tunaongelea ujirani kwa sababu bado tupo kwenye ile kampeni yetu ya majirani.
Ndio. Yeah.
Ehe, Bagamoyo huku bwana, katika habari tulizozisikia sikia, majirani huwa wanapenda sana kusingiziana uchawi, nasikia.
Ndio. Hey!
Si mazongo, yani wana hizo imani za namna hiyo. Sasa tunataka kujua haya mambo yapo kweli?
Mama.
Yani ndio vitu vinavyowagombanisha sana majirani.
Du. Brother, habari za mchana?
Kabisa.
Shwari.
Shwari kabisa.
Hii kampeni yetu ya ujirani kama ulivyoweza kusikia, lakini huku taarifa zilizopo watu wanalalamika sana kuhusiana na masuala ya uchawi na kupigana zongo. Hili jambo limekaje?
Bwana, mimi huko Bagamoyo ni mgeni.
We mgeni, hujawahi kulisikia hata kudodosa?
Ndio kwanza nasikia kwako.
Ngoja nitafute mtu.
Ngoja ngoja, huku kuna mwenyeji hapa wa Bagamoyo.
Haya, tupe wewe mwenyeji.
Ngoja
Ni kawaida Bagamoyo, kama unavyoisikia Bagamoyo, yaani kitu chochote kwanza ukitaka kujua uhondo wa ngoma uingie ucheze, kama leo tulivyokuja EFM hapa. Huu ni uhondo wa ngoma, uingie ucheze.
Tuingie tucheze.
Sasa uzuri wa Bagamoyo, unaweza ukakosana na wenzako wote, lakini ukifika hapa Bagamoyo unaambiwa bwaga moyo wako. Hiyo Bagamoyo wanakatisha. Lakini kauli thabiti wenyewe wazee wa zamani wamesema bwaga moyo ndio panapoitwa hapa. Ila sisi vijana tunasema Bagamoyo, lakini ukitaka Kiswahili fasaha bwaga moyo wako hapa Bagamoyo. Kwa jina kamili
Ni kweli mnapigana zongo?
na swala zongo hilo usiulize.
Lipo.
Yaani unavyoona kama chumvi vile kwenye mboga, maana kama lazima.
Mama.
sasa ni kwamba kunakuwa kuna sababu maalumu ama ni vipi?
Hey, leo.
Kwa nini?
Yaani kwanza kiufupi Bagamoyo yetu ilivyo. Hata wewe umekuja dada mrembo mzuri, umekuja umeletea masiala mimi, kwanza anakuja jirani yangu. Ah, yaani wewe umeanza na yule, usianze na mimi. Hasa akishatoka pale hajui kwamba hata unapomwambia mwenzako utaona, angalia vidole vilivyobaki. Vinaangalia wapi?
Vinakuangalia mwenyewe.
Sasa kuna kosa hapo.
Ali.
Kwa jina kamili kwanza naitwa Imani Tanganyika, natokea kiwango ya Bagamoyo. Nimekuja hapa EFM leo kwanza kuja kuiona EFM ilivyo, kuja kuona wadau wetu tunawasikia kila siku kwenye vipindi vya redio. Kwa hiyo hivi ninavyokuambia hapa nina kundi moja liko maeneo ya nyumbani hapo leo kuna harusi ya mjomba wangu anaitwa Ali Yusufu Digumile.
Sasa kama mnasifika na mambo hayo, harusi vipi? Inapita vizuri?
Kikawaida harusi ilivyo ile ni sherehe ambayo wameshakubaliana kati ya yule muolewa na muoaji.
Kamati itakuwa ishafanya kazi.
Sasa wale wa mbele wanasema mimi yule nimemkosa, lakini sijui kama atakwenda kuzaa. Wewe ndio mwekaji ndani.
Maana yake haya mambo Sofia yapo. Ndio. Yanayozungumzwa yapo.
Yanakosekana vipi? Na huko ndo kunaitwa bwaga moyo wako. Ukija wewe na macho juu wanakuweka sawa.
Jamani.
Natakiwa kuwa macho chini kuanzia sasa.
Uwe makini, uwe makini. Wanakuweka sawa.
Sasa kuna kitu ambacho nilichokuwa nimekiona pale. Alafu wanawake zetu wa 2018 hajaambiwa nimekuja EFM alafu nimepanda gari yenu. Wallahi sijui kama nikija nyumbani napona.
Mama, habari za mchana? Safi kabisa. Hili swala ni kweli kabisa.
Sana kabisa. Mimi mwenyewe nishawahi kufanyiwa.
Wewe mwenyewe ushawahi kupigwa zongo?
Mimi nimechukua mume wangu. Wamemteka mume wangu, tukaona haina shida. Wamefanya walivyofanya, matokeo yake mume akasema acha narudi kwa mke wangu, naye hapa Bagamoyo. Nilikuwa nakaa Mlingotini.
Kwa hiyo ulichofanya wewe kitu gani mpaka baba karudi?
Hamna tu, nimenyamaza tu, Mungu mwenyewe kanihukumia. Lakini sasa niko naye Bagamoyo, mume wangu yuko hapa anaitwa Maulidi Zedi.
Kwa hiyo waliomchukua walimtengeneza.
Walimtengeneza, matokeo yake unajua dawa ni chumvi, alafu dawa sio chumvi. Sasa matokeo yake umepigwa chini, mume wangu karudi nyumbani naye hapa Bagamoyo.
Kindaki ndaki.
Kindaki, yani kindaki, yani yule pale yule.
Yupo. Baba njoo. Maulidi, mzee Maulidi uko wapi bwana? Baba. Nitafutieni baba bwana, niongee naye baba. Baba. Baba, watu wabaya baba walikutengeneza. Kwa hiyo baba walimtandika.
Walimchukulia mume wangu kwa kweli, sio nimekuja hapa yani kwa madhumuni maalum yani. Yani na dukuduku wamechukulia mume wangu. Umenisikia? Ndio. Matokeo yake wakaona kwamba
RDJ Mami.
anaenda kwa mkeo, wakamwambia nenda kwa tutaki, tunataka tuishiwe peke yetu, nenda kwa mkeo.
Kumbe vyombo vilikuwa vishaisha nguvu.
Mume alichukuliwa kwa muda gani?
Kachukuliwa kwa muda wa miezi miwili.
Dawa zimejitahidi miezi miwili mingi.
Yani kuchukuliwa kwenyewe, yani mume akija ndani tunagombana, yani matatizo chungu nzima. Matokeo yake mume akaniambia basi nenda kwenu, mimi nikaondoka kwetu.
Ndio. Wacha.
Nilipokuja hapa nikakaa, matokeo yake bwana akaja nyumbani akaomba radhi, tupo wote pamoja. Mimi naitwa Uma Usama, nilikuwa nakaa Mlingotini, mume wangu anaitwa Maulidi Zedi.
Waliyemchukua huyo miezi miwili.
Walimchukua miezi miwili.
Ah, watu wabaya.
Wakaona labda walijua labda mimi mle ndani na faidi, kumbe mzao kaloleti zenyewe za kukopa.
Ah!
Walijua labda mimi nanunuliwa cash money kule dukani supermarket.
Kumbe mwenyewe unajikopea.
Na kopa maskini ya Mungu. Sasa walipofika wao wakaona yule bwana hana mpango nao.
Wakakuta na mikopo.
Wakaamua wamrudishe.
Bwana nenda, kumbe mkeo alikuwa anajihudumia, alikuwa anafanya biashara na wewe mwenyewe ulikuwa unamjali sana mkeo. Kwa hiyo sisi hatuna nyota na wewe.
Wewe mumeo unampenda sana.
Vibaya mno. Yaani we acha tu.
Na yeye je?
Yeye ananipenda. Basi nilipoona wanadada wanakatika hapa, kila saa naangalia macho hivi. Natizama mume wangu vipi anakodolea macho pale wale wadada. Sasa huyu mdada huyu hapa huyu alokuwa kupanda juu ya kiti. Alinichanganya.
Amekupa wazimu.
Lile jimbo langu mie wala usikutie pressure.
Ah, sawa.
Pale nimekaa mtu mzima.
Unatakiwa ujiamini.
Ndio. Ah, nimeshajiamini
Mama design baba ulikuwa unampikia sana supu ya pweza.
sana. Na sasa yani sasa hivi ndo anakunywa.
Ndio maana walimuumiza, walimuhamisha kidogo.
Sawa.
Hilo unalionaje hilo?
Ah, kwa kweli supu ya pweza alikuwa wampikie. Nilikuwa nampikia mimi, anakunywa huku huku.
Ndio.
Ndio kwenye supu ya pweza.
Sasa mama, umejizatiti vipi ili wasije kumuiba tena hawa majirani?
Yaani kusema kweli sina kamati ya ufundi, lakini nimejizatiti. Nimejizatiti, hawatomchukua tena na mume wangu hachoki, unajua hachoki.
Habari ziwafikie.
Yaani kama kiroboto kaganda kwenye kwapa.
Kwa hiyo wewe ukichukua mke wa mtu wanakufanyaje?
Ah, ndo hilo hilo, nani ni kupigana tu vya mbavu.
Ala, wanakuvunja kiuno.
Wanakuvunja kiuno hapo hapo. Ili mradi tu usirudi.
Nyonga zinakaza.
Yaani utajuta mwenyewe ulichokifanya.
Umemsikia Darisudi?
Ah, nimemsikia.
Hii ndo Bagamoyo bwana, ukija ubwage moyo wako.
Ndio.
Usitamani vya watu.
Asante, lakini pia nina mdau mwingine wa hapa hapa Bagamoyo. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Alichabo, nakaa Kerege mahakamani Bagamoyo.
Ah, namsikiaga bwana Alichabo.
Alichabo wa Kerege mahakamani.
Naam.
Hii Chabo maana yake nini? Jina la kwenu au umejiwekea AKA hapa?
Labda mpiga chabo.
Alafu ni safi sana, umeuliza swali zuri sana dada. Yaani hiyo ni Chabo, ni jina la ukoo.
Ah.
Sasa mimi toka nimekuta babu zangu walotangulia, yaani ili jina la ukoo. Kwa hiyo hilo jina la ukoo halina shaka kabisa la maana nyingine.
Basi nimekuwa nikilisikia kwa sababu ya ile kutuma messages, nikaa najua hapa ni AKA.
Hapana, hapana, hilo ni jina kabisa.
Kajua mtaalamu wa Chabo.
Yaani ni jina kabisa kutoka kwa kina baba ukoo wao.
Wapi huko?
Ah, ni Kilwa, sisi watu wa Kilwa.
Ah.
Matumbi kabisa, original me.
Originali.
Ya.
Safi sana.
Ulishawahi kuuliza maana ya Chabo?
Nilishawahi kuuliza kabla hajafa babu yangu niliwahi kumuuliza. Bwana babu, hili jina la Chabo lina maana gani? Wakasema kwa kipindi hicho sisi haya majina tulikuwa tunagaiana tusio ya maana nyingine.
Hayana maana.
Ama na maana. Kama mimi kimfano kwa jina la kwangu mimi hapa naitwa Alichabo, kuna mpande wa mke wangu anaitwa Chobo, babu yake anaitwa Chobo. Kwa hiyo ni majina ya kawaida tu.
Ni jina tu.
Ila sasa hivi kutokana na imekuja hii maana nyingine hii ya ndo watu wanachukulia vingine, lakini kama kwa mimi jina hilo ni safi tu.
Una watoto?
Nina watoto wanne.
Wewe umewapa majina gani? Ukute kuna mtu anaitwa Chubwi?
Kuna mtoto wa kwangu wa kwanza anaitwa Shakila. Mtoto wangu wa pili anaitwa Ikram. Mtoto wangu wa tatu anaitwa Tariki. Mtoto wangu wa nne anaitwa Naifati.
Ah, wewe sasa umetumia nini kuwapa majina? Maana nyinyi mko mkipewa kule Kilwa hivyo hivyo.
Mimi majina nimeangalia tu, nimeona mimi majina lolote lile nitolitaka mimi mwenyewe nikilipendezewa nalo nampa mwanangu.
Ujiangalia Arabuni kule wanapochukua majina.
Hapana, mimi nimependezewa tu majina hayo, nilikisikia sehemu mtu anaitwa jina hilo na mimi nikasema hili jina hili nikimpa mwanangu itakuwa safi.
Majina mazuri, majina mazuri. Watoto wako wa kike wote?
Watoto wangu wa kike yupo wawili, wapo wawili na wa kiume wawili.
Na wa kiume wawili. Ah, safi. Umepanga vizuri.
Nimepanga vizuri. Mwenyezi Mungu kanijalia kwa kweli.
Inshallah.
Asante sana.
Wote baba mmoja mama mmoja au kuna mama wengi?
Kwa kweli watatu ni mama mmoja na mmoja kwa kweli ndio hivyo tena.
Zile za ujanani.
Ah, Sofia ngoja kwanza. So huyu ni wa mwanzo mwanzo wa mwisho mwisho.
Huyu ni wa mwisho.
Kwa hiyo mwishoni umecheza mechi za ugenini. Ah, baba mbaya wewe.
Ndio hivyo tena.
Sasa huku Bagamoyo hawajakutengua kiuno.
Hapana, hajanitengua kiuno.
Haya,
Vita yake inakuwa sio ndogo, Kilwa na Bagamoyo.
Kilwa na Bagamoyo, sio mchezo.
Msuguano hapo.
Msuguano mkali.
Basi sawa, ni Ali Chabo wa Kerege Mahakamani, ni miongoni mwa wadau.
Haya.
Sofia, upande wako vipi huko?
Niko na mdau mwingine anasema leo alikuwa ameaga kwake nenda harusini, akasema siende harusini, nenda kusikiliza uhondo.
Huyo si ndo harusi ya mjomba wake huyo.
Haswa yule yule mambo
Wewe.
Bwana, mambo fresh tu.
mzima.
Bwana, mimi hivyo hivyo kusukumiza sio kupigwa, sio huko, sio kulala peke yako, siku zinaenda kwa hapa nipo kamili mzima.
Mwenzangu, sogea huko sio
Rudia tena.
Hebu sijaelewa, hebu rudia.
kulala peke yako.
Rudia.
Yaani kwa jina kamili kwanza naitwa Imani Tanganyika, natokea Kiwango Bagamoyo. Sogea huko sio kulala peke yako na kusukumizwa sio kupigwa.
Kusogea huko sio kulala peke yako, kusukumizwa sio kupigwa.
Kusukumizwa sio kupigwa.
Naomba nimpe t-shirt baada ya maelezo haya.
Umesikia kusukumizwa sio kupigwa. Sogea huko sio kulala peke yako.
Sio kulala peke yako.
Yaani ukisikia sogea huko kwamba tuko wawili.
Hebu usinishike shike yani hiyo.
Lakini inatokana na nini? Unajua ile sogea huko ile ina faida nyingi sana. Na sogea huku ina faida nyingi sana. Kwa sababu unaposema sogea huko yupo mwenzio. Unaposema sogea huku na umuhimu naye.
Sogea huku
Kwamba nisogelee.
Nisogelee, ndio sogea huku.
Tukutane hapa.
Maana kama utakuwa umelala na mwenzako wote jinsia moja, huwezi kumwambia sogea huku.
Ndio. Unamwambia sogea kule.
Sogea kule, lakini kishakuwa kule ndio kipindi kile cha muda wa kusema sogea huku, mnakuwa jinsia tofauti.
Jamani mpo?
Eti unaungana naye hiyo?
Unaambia msogea huko bwana, wewe unalala vibaya.
Anaungwa mkono kwa 100% kwamba sogea huko na mwenzio sogea huku huko na upande wa pili ubavu.
Sasa sasa sogea huku mwenzio sasa.
Sogea kule.
Haya bwana, naye Dina unalala vibaya. Sogea huko bwana.